Pata habari zetu kutoka hapa Don TV. Tafadhali usikose kulike, comment and subscribe.
Habari za sasa hivi wapenzi watazamaji, naitwa Louise, unaweza kaniita Lizzy Kesa 23 kutoka Don TV Online. Leo tuko na msanii maarufu sana anaitwa Rammy. Tunaweza kupata mawili matatu kutoka kwake. Karibuni. Okay, Rammy mwenyewe ndio huyu hapa aliyekilisi kiti cha Kanumba, mkaka mtanashati, handsome boy. Okay, Rammy vipi?
Poa, mambo?
Poa, habari ya kwako?
Niko poa.
Okay, karibu Don TV. Nilikuwa na maswali mawili matatu nataka nikuulize, kwa hiyo naomba ushirikiano wako. Okay. Unaonaje tasnia hii ya tamthilia, maana watazamaji wetu wanasema kwamba imezidi kufifia. Kwa hiyo unaonaje?
Tasnia ya filamu.
Ya filamu.
Ya theater. Tasnia ya filamu bado kwangu mimi nahisi ipo, na ndio maana hata hapa yenyewe umenikuta nikiwa kazini kama sikosei. Ni vile tu kwa sababu waandaaji wa filamu wamekuwa wengi sana kiasi cha kwamba waandaaji wa filamu wazuri wamekuwa wachache. Hivyo bidhaa inapokuwa nyingi sokoni sizo ambazo zinakuwa nzuri, basi hata bidhaa bora zinakuwa zinashindwa kuonekana. Na hicho ndo sababu kubwa ambacho kimewaathiri katika industry ya film. Lakini mi binafsi nimetoka South Africa kwenye tamthilia ya South Africa ya kupitia luninga za DSTV, na hivi sasa hapa nafanya na kazi na watu wa DSTV pia wa East Africa. Hivyo kwangu mimi naona maisha yanaendelea tu, na bado ninataraji kufanya filamu nyingine kubwa zaidi kama nilizowahi kufanya mwaka jana za Nigeria.
Okay, kwa hiyo unaweza kuwaambia nini wapenzi mashabiki zako kuhusu na yani kuhusiana na hili swala la tamthilia au filamu za hapa Bongo?
Kwa kweli tunahitaji uzalendo, watu wapende kazi zetu, watu wapende kazi za nyumbani, kwa sababu wakitupa mgongo na wao ndo wateja wetu, kwa kweli ni inatuathiri kisaikolojia na hata kibiashara vile vile.
Okay, nashukuru sana. Karibu tena Don TV. Tunapatikana.